Richard Moseti na mimi ni mtetezi wa haki ya binadamu ama HRD.
Ndio. Endelea mchango wako.
Mchango wangu nitachangia sehemu tatu. Sehemu ya kwanza nitachangia afya, sehemu ya pili nitachangia kuhusu soko, sehemu ya tatu nitachangia kuhusu security. Hayo mengine kama mtaniuliza nitayajibu baadaye. Ya kwanza kuhusu afya. Ndiyo kweli Kaptembwa hatuna kituo cha afya, lakini nataka niweke hili jambo bayana. Ya kwanza, Kaptembwa inaanzia Eveready, Kaptembwa inaanzia Eveready na inamalizia Ronda. Hivyo ni kusema kwamba kile kiwanda kiko karibu, kile kituo cha afya kiko karibu na Eveready, kiko karibu na Kaptembwa. Tuna kituo kingine cha afya dispensary iko Shabab, kuna nyingine iko Ronda Clinic. Ronda Clinic hakuna tofauti ya Kaptembwa na Ronda kwa jumla, kwa sababu Kaptembwa inaenda mpaka Mwariki pale Game Park, na hiyo ni Kaptembwa Ward. Kwa hivyo tuna vituo vitatu vya afya vimekaribia wananchi wa Kaptembwa. Hatuwezi chukua zahanati ya kibinafsi tuseme kwamba ni ya serikali. Mother Kevin ni ya Catholic, hatukatai, inatusaidia kwa ukaribu, na wale wanaoenda Mother Kevin ni wale watu wanajiweza kifedha, ndio wanaenda Mother Kevin. Huwezi toka hapo uende Mother Kevin useme unaumwa kichwa upewe dawa ya Panado utalipia, lakini ukitoka hapo uende hapa Eveready ambaye ni kilomita 1, mita 100 kufika huko, utapewa dawa bure. Ukitoka hapo uende hapa Byrethrab Forest, ni kituo cha serikali zahanati, unapewa madawa yote kama vile unaweza enda medical ukapewa. Isitoshe, tukiteta kwamba Nakuru West kwa jumla hatuna vituo vya afya, medical yenyewe iko Nakuru Town West constituency. Wakati mwingine ijapo kuliingia ufisadi kidogo, watu wetu walipokuwa wanakuwa wagonjwa hapa, tulikuwa tunaenda pale na Magoma tunateta kwamba sisi tunatoka kwa slum area, na katika ile slum area tunataka watu wetu wapewe ile pay pack kwa community pay pack. Watu walikuwa wakilipiwa bure ama wanawebiwa ule ugonjwa wako nao medical. Lakini kulipoingia mtu fulani kwa uongozi hapa, ilimubidi yeye akatisie sisi tusitetee raia tena. Ikabidi mpaka kiwango tukafika kwenye tumefikia. Lakini hiyo haimaanishi kwamba watu wa Nakuru Town West hawawezi hudumiwa. Jambo lingine ningependa kusisitiza ni hili kwamba katika county government ya Susan Kihika Kimani, nataka jambo hili liende kwake kwa uzito na kwa ukubwa na kwa umuhimu. Watu wa Nakuru Town West wanakusanya nusu ya revenue zile zinakusanywa katika Nakuru County. Watu wa Nakuru Town West wanalipa 600 million per annum. Sasa la kusikitisha ni hili, hatuna maji, hatuna security, watu ya municipal wanatuhangaisha hapa na pale, na hao mama mboga hao hao wanawahangaisha. Na Susan mwenyewe ni mbinafsi na she is very tribalism. Amechukua watu ya jamii yake peke yake ndiye ameweka kwa kanjo, akachukua Mkisii mmoja, akachukua Mjaluo mmoja, anatuambia ati amebalance. Amebalance nini? Hapa Nakuru Town West, hapa tulioko ni constituency ya Jubilee. Angechukua watu wachache kutoka kwa hiyo Jubilee aweke kwa hiyo government yake, tujue kwamba anafanya. Hili nataka limuendee. Hawa watu wa kanjo wanasumbua sisi hapa. Ajue sisi ndio tuna collect the most revenue. Na maji, hatuwezi kupimiwa maji kama panya. Tupewe maji wiki mzima kama vile watu wanapata maji Shababu the whole week. Watu wanaishi pale mahali panaitwa Flamingo, wanapewa maji kwanza, hawana choo, zile choo zao zinafunguliwa maji 24 hours. Ukienda Flamingo usiku maji yanamwagika. Kaptembwa tunapewa maji Jumatatu masaa 2.
Ijumaa masaa 2, na sisi ndio tunakusanya pesa nyingi zaidi kwa kanzo ama kwa county government ya Susan Kihika. Kwa nini tusipewe maji hata angalau mara tatu? Wakiona mara tatu ni nyingi, watupewe mara 4 basi, kwa sababu upande ule east wanapewa maji Jumapili mpaka Jumapili. Sisi tulifanya nini? Nikirudi upande wa masoko, hii soko hapa inasemekana kwamba ni imewekwa ofisi ya chief. Nataka wananchi wa Kaptembwa wajue hivi, soko hii hatukuiweka iwekwe ofisi ya chief. Wakati tuliweka hii soko, mimi nilikuwa mmoja wa wanakamiti waliochaguliwa kwa World Bank kutoka kwa Slum kujenga hii barabara na kujenga hizo masoko. Tulipomaliza kujenga ile soko, Arama alisomba watu yake kwenye alisomba kutoka, akasema wagawie hiyo soko. Mimi nikasimama nikamwambia mimi ni secretary ya Slum Upgrading Program ya Kaptembwa, na tumechagua wale wamama wanauza nyanya pale sokoni, na tukatoa wengine kutoka Shabab walipresent Githima wachukue hiyo soko watuuzie nyanya. Arama akasema yeye atapea wafuasi wake wale walimupigia kura wakati huo. Nikamwambia basi kama ni hivyo, hii soko itakuwa. Tukaandika barua kwa county government wakati huo akiwa Lee, tukasema haiwezekani Arama kusomba watu yake kuweka hapa na waje wale wamama wanauza nyanya sokoni hapa wanaweza kanyagwa na magari wakati zinapita. Hiyo soko ikakwama kuanzia wakati huo mpaka sasa. Sasa tumeandika tena proposal nyingine. Tunataka hiyo soko, zile wifi zinapeanwa na hiyo serikali ya Ruto, tuwekewe wifi hapa. Wale vijana wako na iPad na wanataka kujifundisha ICT wajifundishie hapo, kwa sababu hiyo soko haitafanya kazi tena. Haitafanyaje? Kwa sababu wale wamama nao wamekatalia barabara, wanasema wakienda huko hakuna mtu atawafuata kwenda kule. Nafikiria nimechangia mambo matatu. Ile ya mwisho ilikuwa gani? Parcel.
Oh, bursary, yeah.
Ya tatu ndio ilikuwa parcel. Ndugu zanguni, tuwache kudanganywa na ofisi ya Arama kwamba anapeana parcel kwa masikini Kaptembwa.
Basari.
Hiyo umesema wewe.
Basari.
Hiyo wale raia wanaoenda pale kupatiwa hizo cheti za kupewa hiyo, huwa maskini wanapewa shilingi 3,000 au 4,000, lakini matajiri malandlords, ningeweza kutaja wawili watatu hapa kwa TV wenye ninajua wanapewa zaidi ya shilingi 100,000. Hata iko commissioner moja ya IEBC najua bibi yake amewahi lipiwa shilingi 300,000 kutoka kwa hiyo ofisi akiwa university. Hiyo sisemi kwa kuogopa, ninasema kile kilicho. Hizo shilingi 300,000 yule mtu mmoja analipiwa, na hawa malandlord wenye wanapewa hizo bursaries za watoto yao. Iko watchman hapa anaishi kwa huyo landlord, na landlord anamgongea mlango, na yeye anaamuka asubuhi anaenda kwa Arama, anapewa hiyo parcel ya shilingi 40,000, 60,000. Zingine zinatoka hapa zinapelekwa mahali panaitwa Mogogosiek. Kama the last financial year, ile mwaka ingine tuliteta kwamba hizo parcel zinapewa mpaka zinapewa watu outside Nakuru West constituency. Kwa mfano, kama sasa hivi huyu mbunge wetu tayari ametangaza anaenda kuuliza kura ya ugavana Nyamira, na huko anajenga nyumba, anajenga nini, anapeana school fees kule. Hawa watoto wetu hawa mbona hajaturidhisha? Na akiwa kwa hiyo ofisi miaka 5 iishe kwanza, kama ameturidhisha sisi, ndipo mwezi wa mwisho ikitangazwa kampeni aende kufanya kampeni yake Nyamira. Lakini kwa sasa tunasema bila kuficha, bila kutetemeka, bila kuteta kwamba ni pesa zetu anatumia kwenda Nyamira. Arudishe hizo pesa hapa. Hawa vijana hawa wanatupiga ngeta usiku.
Angekuwa amewatengenezea resource center na hizo pesa anasomba kwenda Nyamira, ili hao vijana wakitukuta usiku tunawauliza, wewe tulikupeleka college pale juu, unatupiga ngeta tena kitu gani? Au wapate kitu, au awape pesa hizo anapeleka kule, au vijana wauze hata nyanya, wauze hata vitunguu hapa kwa barabara. Mambo haya tunayoambiwa kwamba ati Nakuru Town West ndio inaongoza kupeana hizo bursaries. Shilingi 3,000 unapea mtu, watchman anapewa shilingi 15,000. Ukimpea 3,000, hiyo 3,000 atalipia mtoto Alliance shilingi 65,000. Maskini wakumbukwe kwanza. Masikini watakumbukwa kwa njia gani? Mtu anapoenda kuchukua hiyo parcel, unaangalia mtoto yake ako capable, yes. Anasoma wapi? Mahali fulani. What is the daily income ya huyu msasi ameenda pale? Analipwa ni watchman town, analipwa shilingi 20,000. Mpe 30, aongeze hiyo yake 20, abakishe balance ya 10,000. Sio kumpea shilingi 3,000 unasema ati nipigie makofi. Unapigiwa makofi, hizo pesa ni za nyanya yako, hizo pesa si ni za serikali, imepeanwa na national government, ipewe masikini. Nafikiria nimechangia hoja zangu of living. Haya ni maoni yangu, si ya wananchi hawa wamezunguka hapa. High cost of living iko juu. Kwa hakika, wakati petroli inaongeza bei, sisi wananchi wadogo tunaumia. Saizi naenda ofisini kwangu town, badala ningepanda matatu pale shilingi, ilikuwa shilingi 30, sasa imekuwa shilingi 60. Nimeamua nitembee mguu, niende checkpoint, niende Shababu, nitokee water park ndio nifike ofisini. Na saa hii naelekea saa 4. Tungepunguziwa petroli. Serikali yetu kuu ilisema hivi. Rais wa Jamhuri ya Kenya alisema kwamba ameenda Saudia, amepewa mafuta, atakuwa akilipia kwa shilingi ya Kenya. Na mafuta hii atakuwa akichukua analipa baada ya miezi 6. Na kulingana na my little financial study, mtu akikupea shilingi milioni 1 uweke kwa akaunti yako kwa muda wa miezi 6, itakuwa imesalisha kama shilingi 200,000 au 300,000. Sasa serikali yetu inakusanya ushuru wa mafuta kwa miezi 6 ndio iende kulipia mafuta yale ilileta mwezi wa kwanza, ndio ichukue mafuta mengine yachukue miezi 6 ndio walipie. Imekuwa kuwaje hapa tena wanatuongezea bei ya petroli na walisema mafuta wanachukua bure kwa shilingi ya Kenya. Hapa hakika petroli ikiongeza bei shilingi 2, sisi raia wadogo hapa tunaumia. Wacha sasa petroli, mafuta taa. Mafuta taa. Mafuta taa iliongezwa sawa sawa na diesel. Ndio wangeongeza magari kwa sababu wenye magari wanajiweza. Sasa waguarangosi hawa wanaishi hapa. Mama ya mboga amechukua kastofu kale kanawaka kwa mafuta, aongezewe mafuta shilingi 22. Huyu mama atakwenda wapi? Tutapikaje? Makaa ikitoka makaa Mogotio ile tunaletewa na pikipiki, unakuta inakimbizwa na traffic police, inakimbizwa na polisi na hiyo makaa.
Gari ya stima na bibi ya stima.
Ule mtu anakimbia na pikipiki, pengine anaumia. Wameongeza sasa mafuta taa, makaa wanakimbisha, wanataka tuende wapi? Hilo ningependa kuuliza rais wetu mpendwa, ungependa tuende wapi? Ungependa tuende wapi baada ya kuongeza diesel, umeongeza mafuta taa, umetuongezea gas? Na mimi haya ni mambo yangu nitakayoyasema kwa kinywa changu mimi mwenyewe. Juzi nimeona rais amesimama akisema kwa muda wa wiki 2 kutoka sasa gas itateremuka kutoka shilingi 20 na 2,500 mpaka shilingi 500 au 1,500. Mimi binafsi nilichukua hiyo mtungi ya gas hiyo yenye Ruto alisema itakuwa na cheap. Nikiweka shilingi 100 inatoa chai kikombe 5, inafanya tit tit tit. Nikiweka 200 inapika, inafanya nini?
Ikikosa kupikiwa sio mimi napika, kuna wale wanapika. Napigiwa simu, hiyo gasi yako tunaona ijapika siku mbili. Nikaambia njooni mubebe hii kitu yenu. Wakakuja wakabeba, nilikuwa nimemaliza kulipia ile meko. Hiyo meko kufix kwa gasi ingine haifanyi, ni mfano tu kwa nyumba, sijui waliguza wapi. Hiyo si ni ufisadi? Hiyo ni nini sasa? Kama nimelipia hiyo mtungi shilingi 2850, wameniwachia hiyo meko, warudi wanifiksie, wakifix, ukiweka iwaki, tukichukua ingine inawaka. Hiyo ni nini? Wanirudishie hela zangu. Jambo la mwisho hapo hapo, waturudishie gharama ya maisha chini. Nilisikia inasemekana na mmoja wetu hapa kwamba mbolea sijui nini, mbolea sijui nini. Mbolea ndio hiyo mbolea ilisemekana imeletwa pale ilitoka na serikali ilipewa bure. Kulingana na mimi, hata kama serikali ilipewa bure, hawangebeba mgongo walete mpaka hapa. Lazima wakomboe meli, ile meli ilete hiyo mbolea mpaka Mombasa. Ikifika Mombasa, bado itabebwa na matrela zao mabwenyenye, ikiletwa kwa materials na kwa sub counties. Lazima wangechaji levy kidogo, na hiyo levy kidogo wanaochaji ndio inagharamia expenses za transportation na vitu vingine. Siwezi kuwaraumu, lakini hiyo mbolea inapewa wakina nani? Mimi ninatuma majani chai kidogo kule nyumbani, nimeenda kuuliza mumepewa mbolea? Ati mbolea unaenda kwa chifu unajaza, na pengine upate, pengine usipate.
Nene na title deed ya shamba yako.
Nikasema hiyo sitaweza kushughulikia sana, nitakuja kuchunguza nijue ni nani huyu ambaye amepewa mbolea kwa cereals na hataki kupewa wakulima kule. Hapo ni mbali kutokana na hapa, kwa sababu ya hapa najua inapeanwa hapa Soilo, inapeanwa Elburgon, inapeanwa Londiani, inapeanwa Moro, hiyo kwa wale wakulima wa hapa.